Tena Bwana asifiwe. Mimi nimeoa, nina mke, nina watoto. Ngaja askofu alisema kama hujafanya harusi jipange. So siku moja najipanga askofu, takuita. Sema amen. So mchungaji, kama uko hapa, kama hujakafanya kale kapeto hujafaa, tujipange. Bwana asifiwe. So mchana wa leo mimi nimeshukuru Mungu. Nilikuja wakati ile, wakati ya mapasta Malapa, nikakuja seminar. Nilikuwa naambia jana askofu ushuhuda. Nikasema ya kwamba mpendwa, unaweza kujipanga kwenda mahali, kumbe ndio mwanzo wa baraka yako inaanzia mahali pale. Bwana asifiwe. Nilipokuja mahali hapa, wakati tuliombewa mahali hapa, tulipotoka ndugu yangu akicha kula aliniacha senda kwanza. Lakini wakati nilitoka mahali hapa, nilikaa wiki 2, ya tatu tumeanza huduma kule Mitua. Bwana asifiwe. Tukasonga, tukapata kibali na tukasonga mbele. Haleluya. Tukaongeza hesabu ya makanisa ya FM. Bwana asifiwe. So leo nataka kuhubiri kuhusu baraka. Baraka ni nini ndani ya maisha ya mwanadamu? Mtu anatafuta aje baraka katika maisha yake? Bwana asifiwe sana. So utanisikiza kwa ufupi, ukifikiri naanza na kumbe namaliza. So nilisema mimi ni Mwarabu.
Hallelujah.
Ukifikiri Mwarabu anamaliza, kumbe ni anaanza.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa sababu ya uinjilisti. Pia nashukuru mchungaji na askofu na mama wetu ambaye ni reverend wa kanisa hili. Nasema ya kwamba wacha Mungu awainue na awabariki maeneo haya. Bwana asifiwe. Nyinyi mna heri, mnakaa na baba askofu bwana. Nyinyi mnanyonyanga tu kila siku. Mnakulanga, tunaona watu mashavu imenona bwana, chapati ama ni nini? Bwana asifiwe. Sisi kule juu anatupiga, tunakauka na nyinyi mmenona. So mna heri, mnakaa na askofu. Bwana asifiwe. Kuna wakati mmoja askofu alikuja kwetu akahubiri habari njema mahali. Na alipokuwa akihubiri, nimesikia hapo akisema Suneka. Sisi huko alihubiri akimaliza, na mchawi mwenye alikuwa mahali pale na nyoka yake inakuja. Hata alikuwa hajaomba na nyoka inakuja na tunaua. Bwana asifiwe. Nyoka ilikufa wakati tunaenda kupea faraja ule familia iliyofiwa, na Mungu anatenda miujiza, na muujiza anasema ya kwamba mchungaji tunawapea siku 7, asipookoka na anakufa. Siku 5 alikuwa amekufa. Bwana asifiwe. Yaani askofu aliamsha, si tukamalizia. Piga Yesu makofi mazuri. So nyinyi mnanona, mna heri.
Amen.
Fungua nami kitabu ni cha Mwanzo 32. Mwanzo 32. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Kitabu ni cha Mwanzo 32 mstari mdogo wa 23 kuendelea.
Amen.
Nasema ya kwamba akawatoa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. 27 Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Yakobo. Huyu mtumishi alianza kutafuta baraka akiwa ndani ya tumbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Alianza kutafuta baraka akiwa tumboni mwa mama yake. Na yeye akang'ang'ana na ndugu yake ambaye alikuwa Esau. Akang'ang'ana, akang'ang'ana, akasaliwa. Akakuja akawinda ndugu yake, akajua kwamba huyu jamaa anapenda mulo. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipende kutafuna tafuna, watakuteka mahali. Sema amen.
Nitafuna.
Hata mimi mwenyewe ameniambia usipende kukula kula. Kuna mtu amepanga kukuteka.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So yule jamaa akateka ndugu yake kwa sababu jamaa alikuwa anatafuta baraka. Bwana asifiwe. Akaambia ndugu yake, ukinipea chakula, nipee chakula. Wewe chakula tu. Chakula tu. Wakawindana windana. Bwana asifiwe. Sema amen. Mtu kutafuta baraka. Watu wengi wanaenda kanisani wanapata baraka. Watu wengi wanakimbilia kwa baba wanapata baraka. Lakini anapopata baraka anakuwa busy. Sema amen. Anakuwa busy. Askofu anapomwombea anapopata baraka anakuwa busy. Akikutana na mama pale anaweka simu kwa masikio. Ameona mama ndio huyu, anaweka simu. Hello, anaanza kwenda. Lakini hakuwa anataka kuongea na simu, anaepa. Bwana asifiwe. Tutafute baraka. Winda baraka ya maisha yako. Tafuta baraka jinsi Yakobo atafuta baraka. Yakobo akashindana na Mungu. Akamwambia kwamba utoki mahali hapa kama hujanibariki. Wewe ambia Mungu leo, mwaka huu hauishi kama hujanibariki. Bwana asifiwe. Mwaka usiishe kama hujapata baraka. Tafuta baraka ya Mungu ili Mungu akubariki. Tafuta baraka ya Mungu ili Mungu akuinue. Mwaka unapoisha huwa umebarikiwa. Mwaka unapoisha huwa umeinuliwa. Sema amen. Haleluya. Wanadamu siku hizi shida yao wanatafuta maneno. Yaani baada mtu anatafuta baraka anatafuta maneno. Ulisikia nani akasema? Ulisikia fulani amesema. Uliona nani alivaa nguo gani? Uliona nani alivaa nguo gani? Wakati anabarikiwa unasema kwamba ameenda kwa waganga. Na kumbe mganga ni Yesu amembariki. Amekuacha wewe ukiwa na maneno. Wewe unashinda kwa fitina. Wewe unashinda kwa maneno na yeye anabarikiwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapende tafuta baraka. Ng'ang'ana na kutafuta baraka. Wacha kung'ang'ana na mambo ya watu. Wacha kung'ang'ana na mambo ya watu. Utabaki mahali pale. Bwana asifiwe. Nimekuja nimekuona na nimekumaka. Nitakuja mwaka kesho na kupata jinsi ulivyokuwa. Kwa sababu kazi yako ni kuangalia nani alikuja aje, fulani anakaa aje, hata huyu mchungaji ako pea moja, hata huyu mtu ni nani, hata huyu hafai kuwa kiongozi. Utabaki mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine siku hizi kwetu kule Bishop, nikawa siku moja dada moja anakuja kanisani. Akanidanganya amekuja kanisani, kumbe ndani ya bag amebeba vitu. Amebeba vilimbwenge kuleta kanisani, kukuja kuharibu huduma. Bwana asifiwe. Sasa Roho akanena ya kwamba tuachilie mwinjilisti kidogo afanye kazi. Akafanya hivi, mama alikuwa anashika tu bag. Wakimsongea anashika bag. Wakimsongea anashika bag. Mwishowe bag ilipo inama kidogo, nikaona kitambaa saki likaanguka chini ya mafuta. Sema amen. Kidogo kidogo naona vitu zake zinashuka chini. Huyo mama alienda. Bwana asifiwe sana. Watu waonao tafuta baraka watu wengine. Watu wameamua siku hizi kwenda kwa waganga. Mtu ameamua siku hizi kwenda kwa mchawi ili apate baraka. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa nakaa hapa Mlolongo, kuna watu walikuwa wanapenda kutafuta kamote. I think unatoka Mlolongo, isn't it? Si wewe, na, ni wewe. Mimi nilikuwa naishi Mlolongo miaka 12. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilikuja FM nikabarikiwa, nikakuwa mchungaji. Mahali kule nilikuwa nakaa tu. So baraka ya Mungu ikanifuata. Watu walikuwa wanafanya kazi kwa kutafutia madawa. I think mama anajua. Huko mtu anapofungua biashara anaweka kamzizi. Bwana asifiwe. In fact, my cousin pia ako huko na kazi. Dada mke wake anasemanga mimi yangu haiwezi isha. Ukiingia hivi utarudi. Bwana asifiwe. Baraka ambazo zinaisha. Hizo ni baraka za muda. Hizo ni baraka za siku mbili. Lakini wewe tafuta baraka ya Yesu. Yesu atakubariki na Mungu atakuinua. Wakati unatafuta Yesu na Yesu anakubariki. Wakati unaangalia Yesu na Yesu anakuinua. Kwa sababu alisema kwamba walio wangu nitawainua na nitawabariki. Amen. Haleluya. So wapendwa, tafuta baraka ya Yesu. Wacha kutafuta maneno maneno. Yakobo akang'ang'ana, Yakobo akang'ang'ana, akang'ang'ana, akabishana, akamwambia lazima unibariki, lazima unibariki. Akasema sikuachilii, wewe usiachilie Yesu, wewe usiachilie Yesu. Ambia Yesu mwaka huu Yesu akubariki. Bwana asifiwe. Ambia Yesu mwaka huu akubariki. Hizi baraka zipo. Ni wewe hujachukua wakati wa kuomba. Bwana asifiwe. Mtu anakuja kanisa badala aombe Mungu, anaangalia fulani, adui analia sana, ako na mashida. Sawa, it's okay. Yeye analia ana shida zake. Na zako zenye unakanyakia ni mingi kuliko zake. Bwana asifiwe.
Wakati mtu anaomba anatubu, wakati mjiza anaendea Mungu anasema kwamba huyo ni msharati, huyo ni mchawi, huyo ni msharati. Mbona tu amemwendea yeye? Naona angalia kando. Bwana asifiwe. Kesho unaona amebarikiwa. Unasema kwamba sasa unajua shida. Wakati anabarikiwa wewe ni wa kwanza kumfitinia. Wakati alikuwa anaomba wewe ulikuwa wa kwanza kusema anajifanya. Wakati alikuwa analia unasema kwamba analia ana shida mingi. Lakini wakati anabarikiwa tena unaanza kufitini. Shetani ashinde. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutafute baraka wapendwa. Mungu anasema tafute baraka. Baraka zipo. Ni wewe hujafanya wakati, hujafanya uamuzi. Wewe hujafanya uamuzi wa kubarikiwa. Wewe hujafanya uamuzi wa kuchukua hatua ya kubarikiwa. Wewe bado unapapasa papasa Yesu. Sijui nikienda FM sio watanibariki, sijui leo watanibariki, sijui nitabarikiwa, sijui nifanye nini. Wacha walakini. Bwana asifiwe. Kuwa na imani. Kuwa na imani. Unapoamini Mungu na Mungu anakubariki. Unapoamini kwenye haya madhabahu, haya madhabahu wapendwa yanatoa baraka. Haya madhabahu wapendwa yanatoa baraka. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja kuchota mafuta yangu, mimi nasepa naenda nayo.
Ni kweli.
Bwana asifiwe. Mimi nimekuja kupemba yangu, mafuta yangu, mimi naenda Kitale.
Amina.
Naenda kuhubiria Wapokoti waokoke waende mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Naenda kuhubiria watu kule Waturkana waende mbinguni. Nimekuja mahali hapa nichote mafuta nie. Na wewe naye barikiwa, ubarikiwe sana.
Mwende.
Bwana asifiwe. Mungu anapobariki watu na akubariki.
Amina. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo nilisikia mahali. Usiniache Bwana, mwaka upite bila kutenda miujiza. Tenda Baba,
Tenda miujiza.
tenda Yesu,
Tenda miujiza.
usiniache Bwana, mwaka upite bila kutenda.
Tenda miujiza.
Ambia Mungu mwaka huu usipite kama hajatenda muujiza kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna watu waliona kwamba wewe ni mtu wa madeni.
Amen.
Kuna watu wanakujua kama wewe ni mtu wa madeni. Wacha mwaka huu ukuje hata kuombe kwako. Wacha mwaka huu ukuje hata kuambie kwamba leo tusaidie sukari. Watu wasikuamini tu, wajua kwamba wewe ni mtu wa madeni. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanakujua kwenye unaishi, mimi sijui. Au tukitokea kwa mlango ya mtu, anajua kwamba mama anakuja kuomba. Anaambia mtoto, ambia mama siko. Bwana asifiwe. Wacha mwaka huu naye akuje, wakamwambia ambia mama siko. Bwana asifiwe. Yaani mwaka wa baraka. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa mabadiliko. Kule kwetu nilisema kwamba huu ni mwaka wa mabadiliko, mwaka wa baraka, mwaka wa watu kuinuliwa. Bwana asifiwe. Sema amen. Si kama huna ndoa usipate ndoa. Na kama unaogopa kuoa, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Na sio bishop amesema na siwewe mshosho.
Amen.
Tutakupiga mangumi na askofu.
Ah, kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi kwetu tunaogopa askofu. Hata wakati alisema kwamba tukuje mahali hapa, na wacha wapendwa niwaambie kule watu walikuwa wanatetemeka. Wananiambia mchungaji, wewe hatutaki maneno, wewe enda tu polepole. Bwana asifiwe.
Amina.
Sema amen. Tunataka baraka za Mungu. Na baraka zipo unapojiandaa. Yakobo alijiandaa akapata baraka. Na baada ya Yakobo kupata baraka, akasema kwamba mahala hapa ninaweka jiwe. Bwana asifiwe. Ninapoenda ninaporudi, ninakuja kumtolea Mungu fungu.
Haleluya.
Sema amen.
Haleluya. Amen.
Sasa tukifika kwa fungu, washiriki wanaangalia chini.
Ndio. Aha.
Tukifika kutolea Mungu fungu after kubarikiwa, wewe unaangalia chini.
Ndio hiyo.
Bwana asifiwe. Nilianza nikisema ya kwamba mtu anapobarikiwa, mchungaji, askofu, unapomwombea anapopata baraka, sinaingia. Sinapoingia anahama kanisa. Hii si kanisa ya type yangu. Na usingeenda type yake kupea baraka.
Aha.
Bwana asifiwe.
Ehe.
Usingeenda kanisa type yake kupea baraka. Kwa nini ulikuja mahali hapa?
Kosa akili.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaendesha gari unasema kwamba hapa hakuna nafasi ya parking, unataka kwenda kwa Manyoro kuna parking. Usingeenda akupee maji basi upate baraka. Ulikuja nini?
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilikuwa naambia mama, nilikuwa naambia askofu, nimefuatilia mahali hapo watu wengi wamebarikiwa hapo wameenda ng'ambo, lakini anapoenda ng'ambo anazima simu. Ukweli ama uongo? Si ni kweli? Na kama ulitaka baraka, usingeenda kwingine ubarikiwe, basi usibarikiwe hapo uende ng'ambo. Bwana asifiwe. Askofu anapopiga simu, akiangalia video call ya askofu, anadunga. Anapandisha ndege. Bwana asifiwe.
Mtu anakuja mahali hapa anapoombea, anapopata baraka, anapopata kazi, anahama kanisa. Ama sivyo, Jumapili ako kazini. Bwana asifiwe sana. Kama yuko kazini, anafua manguo. Si wakati zinaisha, anarudi kanisani. Bwana asifiwe. Siku moja nikasema kule kwa huko Mtua, inafaa kumbe askofu naombea watu wasibarikiwe sana. Kwa sababu wanapobarikiwa sana hawakuji kanisa. Anakuwa busy. Sio nataka unamuombea kadogo kashida tena kanabaki. Kashida kanapomgonga anakuja tena kanisani. Niombee tena, unamuombea, unamhubiria, anabadilika. Bwana asifiwe. Lakini wakati anapata mihela, anaona ya kwamba ni kazi. Lakini Yakobo akasema ya kwamba ninapoenda, ninapokula, ninaposhiba, nitarudisha fungu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Anapokula, anaposhiba, anapofaa, anarudisha fungu kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Samahani, nimekaa mahali hapa. Ni nani aliyechukua bahasha kuja akatoa? Nimesiona ndio hizi hapo wapendwa. Tusisanganyane. Bahasha ndio hizi, lakini hakuna aliyeamka akachukua bahasha ama aliyetoa bahasha. Niliona sadaka. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Tunahitaji nini? Tunahitaji nini?
Baraka.
Tunahitaji nini?
Baraka.
Tunahitaji nini?
Baraka.
Mtoto yako akuja kwa nyumba yako, atakuja na sukari anakuambia baba nibariki. Utambariki? Mama wakapi? I think huyo ndio mama mkubwa na askofu tu na mama hapa. Wengine hao sio kubwa sana na labda deaconess. Bwana asifiwe. Nimekuja bila sukari. Nimeenda kwetu kwa mama yangu. Nimwambia mama nataka unibariki. Atabariki. Atabariki. Ndugu yangu umekuja kule kwetu, najua ni jirani yangu utanipiga mawe kwa sababu wewe ni jirani. Umekuja nyumbani, umekuja bila sukari. Mama atakubariki. Atakubariki. Anakuombea baraka uende. Hautumangi pesa kwa simu. Wewe ni mtoto yake. Anapoombea ataombea ule mwingine, anasema kwamba lakini ule bariki yetu. Bariki yeye kwa sababu alikusa. So anakosa kusema bariki yeye tu. Lakini wewe kwa sababu hauna moyo wa shukrani ndani ya maisha yako, ndio unaona ya kwamba unapopata baraka, hizo baraka hazikusaidii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa wenye mko mahali hapa, najua wengi mnajiandaa kupata kazi, wengine mnajiandaa kubarikiwa mwaka huu. Unapopata baraka mwaka huu, kwa sababu baraka mahali hapa ipo. Kumbuka kazi ya Bwana, kumbuka huduma ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka kurudishia Mungu shukrani. Kumbuka kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kumbuka nyumba ya Bwana. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Unapobarikiwa kumbuka nyumbani. Hapana, acha kazi ya Bwana inakaa ukiwa na wewe kwako unakula shaki, unakula smart na unakaa smart. Bwana asifiwe. Mungu amani awabariki sana. Karibu askofu.
Umetafuta baraka ama maneno? Bwana akubariki mtumishi wa Mungu. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Ninaachilia upako mara saba. Endapo kule Pokot, Chebareria, Simiso mpaka Marakwet. Bwana mkamatie watu wako ambao shetani alikuwa karibu kuwaiba, mkamatieni kupitia kwa upako, mkamatieni kupitia kwa hizi nguvu. Tunaachilia nguvu ndani mwake, anene makuu, watu wasikie sauti yako, watu wakeuke, watu wakurudie. Asante ya Bwana, jina la Yesu tunaomba. God bless you, man of God. In Jesus' name. Haya, tumeambiwa tutafute nini? Sio nini? Sio nini? Nini? Ama nataka niongee kama hako kamutu kana kwanga kwa simu. Amesema nini? Mama yako. Mimi sina hiyo sauti. Tafuteni baraka. Baraka. Wacha maneno. Maneno haikupeleki popote. Tafuta baraka. Tafuta baraka. Fanya kila uwezalo upokee baraka za Bwana. Maana baraka zipo. Wale walio tayari kuziendea wanapokea. Wanapokea. Kama sio wewe ndio nani? Ndio Yakobo wa saizi. Nani mwingine? Unataka kuachia Esau? Unataka kuachia Esau? Yakobo wa sasa ndio naongea juu yao. Unataka kumwachia Esau aende nazo zote? Hizo baraka ni zako. Kishindo kilianzia kwenye tumbo la mama. Na ikasemekana kuna falme ngapi? Falme mbili. Na falme ya pili ikawa ina nguvu kuliko falme ya kwanza. And I know through some of you, kama ile andiko mchungaji amenena, wewe ndio unatakana kubarikiwa.
Wewe uliyemjua Mungu, wewe uliyemfahamu Kristo. Amina, amina. Na kama hutaki kubarikiwa, sisi tutabarikiwa. Si kweli? Kama hawataki kubarikiwa, sisi tutabarikiwa. Haleluya. Na nisibarikiwe nikinunua gari useme mimi ni devil. Ati tunaona siku hizi ameingia Freemason. Tuliingia na wewe. Ati tunaona siku hizi hata ana tumbo. Wewe ndio unanipikia chakula. Haleluya. Wewe tafuta baraka. Yusufu na Yakobo alihakikisha. Na Yakobo akamwambia Mungu, hili jiwe naweka hapa, nikirudi natoa fungu. Yakobo akiwa kwa mjomba wake akafanya vituko vya uchawi uchawi wa kiroho. Anachunga nini? Kondoo sababa nani? Sababa nani? Sababa nani? Alipenda nani? Alipenda nani? Rachel. Akapewa Lea wa macho maya. Naye Mungu ni wa ajabu. Yule mwenye hakupendwa tumbo likafunguka akazaa. Yule mwenye alipendwa tumbo likafunguka. Ikabidi sasa ujanja wa wamama uanzie hapa. Huyu alipoona amezaa tu wawili imetosha, akasema a chukueni maid wangu unizalie watoto. Lea naye kuona hivi akasema oh, kwa hivyo umekuwa makini, chukueni maid yangu unizalie watoto. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Bwana. Wewe usijiweka hapo. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Bwana ili taifa la Israeli lipatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo unajua tu ukibadilishiwa tu jina ukaitwa Israeli, whether you like it or not, unabarikiwa. Hallelujah. And Jacob knew this what secret. Alijua akibaki na jina la Yakobo ambalo ni jina la muongo hatabarikiwa. Sasa akatafuta kumenyana na nani? Na Mungu mwenyewe. Mimi natamani mwaka huu tuache kumenyana na wachawi. Wachawi tushawatwanga wako chini. Come on. Wachawi tushawapiga wako chini. Sasa tafuta kumenyana na nani? Menyana na Mungu, katalia mguu wa Mungu. Hata akijaribu kufanya hivi utoki, akijaribu kukurusha usongi, mwambie mimi sikuachi mpaka nibarikiwe, mpaka unibariki. Nashukuru huyo jamaa alikuwa na jasiri kubwa sana. Akasema sikuachi.
Amen.
Na unajua anamenyana na Mungu mfano wa malaika. Wakamenyana wakamenyana usiku wote mpaka asubuhi. Kufika kama kuna pambasuka, huyo malaika akaona hapa nitaonekana. Akasema we ni nani? Akasema naitwa Yakobo. Yakobo maana yake nani? Muongo. Akasema sasa kuanzia leo naondoa uongo mbele yako na kubadilishia jina. Unaitwa Israeli. Israeli maana yake nini?
Mbarikiwa.
Mambo yanabadilika.
Yanabadilika.
Yanabadilika kwa wema.
Wewe.
Na kwa hivyo mimi natamani sasa tukaitwa Israeli.
Amen.
Yaani wabarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu ukiwa Kangemi ambia mimi ni mbarikiwa.
Amen.
Ukiwa Pipeline ambia watu wewe ni mbarikiwa.
Mbarikiwa.
Mtu wa Mungu ukiwa kule Kidhembe waambie wewe ni mbarikiwa. Kule Suneka tunakuja.
Amen.
Suneka mchungaji ukatae ukubali, tunasimamisha kanisa huko.
Amen.
Mchungaji akisileki tunaenda kama sisi.
Yes.
Tunaelewana?
Yeah.
Aidha mchungaji akubali atupeleke ama tujipeleke kama sisi.
Amen.
Na tutaingia hapo. Na nitaweka mkutano hapo siku 5. Kanisa litapatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana sisi ni wabariki.
Wabarikiwa.
Barikiwa. Eh? Eh? Sisi ni wana FM. Haleluya.
Amen.
Hata Kisumu ilikuwa imekataa Sifuna asiende, lakini Sifuna ashafika Kisumu.
Amen.
Yaani hakuna ukupinga. Maana Mungu akisema ndio ni ndio, hautazuia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tunataka kupenya sehemu. Sana sana tusiende sehemu watu hawarogi. Tunataka kwenda sehemu watu wanarogana. Tunataka kuingia sehemu watu wanarogana.
Ndio watu wafunguliwe, ndio watu wawekwe huru.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipeleke mahali unajua kuna uchawi mwingi mwingi, nipeleke sehemu hizo. Wacha kunipeleka mahali hakuna uchawi, maana hakuna kazi. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tukimalizana na Kisii tunaingia Makueni, Kitui. Kitui. Tuende pale mahali panaitwa Mlango. Hapo karibu na Mlango Girls. Tunataka kuingia huko. Ile uchawi inauzwa sokoni, tutume moto iungue yote.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Angapo anasikia wamebarikiwa na hilo neno.
Amen.
Ewe Baba, ewe Baba, kuinulia macho yangu na
Kuinulia
mtakatifu, mtakatifu,
kuinulia macho yangu na kuinulia juu
ewe Baba mulinzi wetu
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu
ewe Baba, ewe Baba,
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
ewe Baba muumba wangu, Amen.
Amen.
Ikiwa mtu amekubariki kabisa, unasikia umebarikiwa, unafanya nini? Unafanya nini? Si unabariki? Haya, leta baraka za mchungaji hapa. Ametoka Kitale Bogoti. Huko Bogoti mahali inaitwa Mitua. So ukimtafuta, mtafutie katika AFM branch ya Mitua, huko ndio utapewa kweli. Amen.
Amen.
Sasa nataka kuanza na yule ako na ka 1,000 alete. Yule ako na ka 500 afuate. Yule ako na 800 afuate. Yule ako na ka 400 alete. Twende hivyo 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 mpaka yule mwenye ako na tumuni. Ah, tunaanza na 1,000. Acha nione kama watu wamebarikiwa. Wewe leta pesa kwa.